Yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. In tansurullah ay binasrikum rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam yansurukum ay Allah wa yuthabbitu aqdamakum ay amama a'daikum walau kathara adaduhum. Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli alayhi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahidul qahhar wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Taha Muhammadun miskul khitami akhirul anami alladhi arsalahu Allahu bashiran wa nadhira. Wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, awali ya yote nawatakia baraka na amani ya Allah siwe juu lenu kwa jumla. Pamoja na muda kuwa umekwenda sana kutokana na mazingira, na mimi nilikuwa nimeahidi darsa maalum kwa siku ya leo ili kupata kuwafahamisha baadhi ya mambo. Pamoja na hivyo, naweza nikatumia walau dakika 20 katika kuelezea kile nilichokiahidi ili sote tupate kufaidika. Tuseme inshallah. Moja kwa moja, ndugu zangu, kuna elimu ambazo zimeshamiri katika Uislamu na baadhi ya watu huzivaa elimu hizo na kuzifanyia kazi. Kuna baadhi ya watu huzitetea elimu hizo na kusema kwamba hizi elimu zipo katika Uislamu. Uislamu aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni Uislamu ambao haukubakisha chochote. Allahu tabaraka wa taala yakul, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Uislamu umekwisha kamilika kwa mnasaba wa kauli ya Allah, leo nimekukamilisieni dini yenu na nimeitimiza neema yangu kwenu na nimekuridhieni Uislamu kuwa dini yenu. Wa man yabtaghi ghaira al-islama dina falam yuqbal minhu. Mila yoyote utakaoivaa wewe ikiwa sio mila ya Kiislamu, hiyo mila itarudi kwako. Na Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akitueleza sisi ya kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yeyote atakayebuni jambo ambalo halipo katika amri yetu hii litarejea kwake. Kwa mnasaba wa hadithi hii, maana yake kwamba man ahdatha fil islam ma laysa min alislam fahuwa raddu, yeyote atakayeleta jambo ambalo halipo katika Uislamu, hakulifunza nabii yeyote, hilo jambo litarejea kwake. Kuna baadhi ya watu wana ilmu za falaki. Hizi ilmu wanaziita abjadi kwa wengine, wengine wanaita ilmu al-asrar, yaani kwamba ilmu ya siri ya kujua mambo yaliyofichika. Hivi ndugu zangu Waislamu, yuko mtu ambaye anaweza kujua ghaibu? Alimul ghaibi wa shahadati huwa Allah. Allah ndiye mjuzi wa siri. La yudhhiru ala ghaibihi ahad illa man irtada min rasul. Allah ndiye mjuzi wa siri, hakudhihirisha siri kwa yeyote isipokuwa wale aliowaridhia miongoni mwa manabii, akiwemo Bwana Mtume Muhammadun salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Lakini inafika hatua kwa baadhi ya watu wanasema sisi tuna ilmu ya kugundua mambo. Nyinyi katika wanadamu wa Kiislamu mnakwenda kwa watu wale, mnakwenda kutoa majina yenu. Wale watu wanateremsha vyombo kama wanavyosema wenyewe, wanapiga mahisabu. Baada ya kupiga mahisabu, wanakuletea taarifa ya mambo, na wewe unakuja kuyaamini kwamba kesho itakuwa kadha wa kadha wa kadha. Hayo unayaamini. Yote haya yanafanyishwa na watu wanaotumia falaki, ilmu za kupotosha, ilmu haramun, hazifai katika Uislamu. Na yeyote atakayenipinga katika mada hii, basi aandae pahala akusanye, ili tufanye mnakasha kwamba hichi ninachokizungumza kama hakipo katika Uislamu na hakishabihiani na ilmu za Uislamu. Elimu ya falaki ni haramu kwa sababu katika elimu ya falaki mna vitu vitatu vikubwa. Jambo la kwanza, mna uongo. Jambo la pili, mna udanganyifu. Jambo la tatu kubwa tena baya, mna shiriki. Shiriki ni dhambi kubwa, Na hayuko yeyote ambaye anakubali kuwa mshirikina. Yupo? Nani ambaye anakubali kuwa mshirikina? Mkono juu. Hayuko. Bimaana kwamba sisi hatutaki kuwa washirikina kwa namna yoyote, hatutaki ushirikina kwa namna yoyote. Allah atukinge na shiriki. Katika ilmu ya falaki mna mambo tunafahamu sote kwamba majini ni viumbe ambao walikuwa kabla ya wanadamu katika dunia. Majini walikuwepo duniani, majini walikuwa wanapanda mbinguni kwa mnasa wa Qur'ani. Majini walikuwa wanakwenda mbinguni kwenda kuiba taarifa ya mbinguni. Allah ametuambia wale wote waongo walikuwa na tabia kwenda kusikiliza habari za mbinguni, mambo yanaendeleaje. Alipozaliwa Habibi Muhammadun salawatu rabbi wasalamuhu alayhi sayyidul qaunaini, Allah akafunga mbingu na akaweka uzio maalum na vimondo ambavyo majini wakiibuka tu kwenda mbinguni wanapigwa mpaka wanakoma. Majini wakawa hawaendi tena mbinguni, hawaendi, wakawa hawaendi tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu keshaifunga mbingu, kwa sababu walikuwa waongo na wakiwapotosha watu, wakiwadanganya watu na wakiwashirikisha watu na Mwenyezi Mungu. Ilmu za falaki ni ilmu ambazo watumiaji wa elimu hizo, jambo la kwanza wanatumia jina lako na jina la mama yako, ili mtumiaji au yule mwalimu mtaalam anaitwa apate kujua baadhi ya mambo yako akudanganye, atakuomba jina lako na la mama yako. Atatumia jina lako lile, analibadilisha katika lugha ya Kiarabu. Baada ya kubadili katika lugha ya Kiarabu, atatoa baadhi ya maneno ambayo herufi zinashabihiana sambamba na maherufi tunazozitumia sisi. Mfano, nakupa mfano. Ikiwa jina lako wewe unaitwa Zainab, atachukua Z, atachukua N, atachukua B. Katika herufi za Kiarabu Z inafanana na namba 7. Atachukua nuni, nuni inafanana na namba 40, namba 50. Atachukua herufi B, herufi B ni sawa na namba 2. Kwa hiyo watakusanya 2 kuongeza 50 na kuja ngapi? 57. Kuongeza 2 na kuja ngapi? 59. Alafu atachukua hiyo namba yako 59 ataiweka kando. Anatafuta jina la mama yako. Mama yako anaitwa Mariam. Mariam kuna herufi 4 nisipodanganyika. Herufi ya kwanza ni mim. Mim ni sawa na namba 40. Herufi ya pili ni re ambayo sawa sawa na namba 200. Namba ya tatu ni ye ambaye ni sawa sawa na namba 10. Namba tatu hizo Mariam. Na huko mwisho anachukua 40. Namba 4 atachukua namba 40 kuongeza 200 inakuja 240. Anaongeza 10 250, anaongeza 40 290. Anakwenda kuchukua na hizo namba zako za mwanzo, anazikusanya, anazigawa mara 4. Akishagawa mara 4, anaanza kuzipunguza mara 4, anapunguza mara 4, anapunguza mara 4, anapunguza mara 4 mpaka aje abakishe namba isiyogawanyika. Ikikutanika jina lako, namba zako zinagawanywa, zinafika mwisho zinabaki 3, ima 5, ima 7. Anakuambia nyota yako mwanzo utakuwa na bahati, mwisho utafeli. Mmeona uongo huu? Mmeona uongo? Na hata wale wenye kutafuta mapenzi anakuambia ngoja tucheki nyota ya yule nataka kumuoa. Hivi nikuulizeni swali, kama Bwana Mtume Muhammadun angelitufunza sisi kabla ya kuoa upime nyota ya binti, tungeoana? Maana kuna wengine mabinti wachawi hawajulikani. Kuna wengine mabinti wana nuksi zao. Sasa wewe ushampima zile nyota zake unagundua ana nuksi, ataolewa huyo? Ataolewa? Hizi elimu zinatoka wapi? Hayuko nabii yeyote aliyefundisha wanadamu katika dunia elimu hizi. Sote tunamfahamu Suleiman. Suleiman alayhi salam alikuwa nabii. Suleiman alikuwa mfalme. Suleiman alikuwa tajiri kwa mara nyingine. Pamoja na yote, Suleiman kwa mara ya kwanza aliandaa kikosi kwenda katika makoloni ya Ethiopia kwenda kupigana vita kwa ajili ya Allahu Jalla Jalalu. Alipokwenda kupambana na yule mfalme, akamuua yule mfalme. Yule mfalme alikuwa na binti yake. Yule binti wa mfalme Alikuwa mzuri anameremeta. Suleiman alipomuoa yule mzee, akamchukua binti yule mfalme akamfanya kuwa mke wake. Alipomuoa yule binti akaja naye nyumbani, yule mtoto wa kike mzuri mashallah, lakini uso umepinda, hafurahi, anahuzunika muda wote. Suleimani akamfuata akamwambia, mke wangu vipi? Mbona huna furaha? Mbona unasikitika kiasi hichi? Yule mwanamke akamwambia Suleimani, nipate wapi furaha mimi na ili hali unajua umemuua baba yangu katika vita. Baba yangu nilikuwa nikimpenda, hujui, alikuwa msaada mkubwa kwangu, lakini wewe umemuua baba yangu na umenifanya kuwa mimi niwe mke wako, nitapata wapi furaha? Suleimani keshapenda, keshanogea yule. Akasema, nifanyeje mke wangu ili furaha yako irudi? Akasema, ili furaha yangu irudi, naomba iletwe picha ya baba yangu, naomba iletwe picha ya baba yangu. Tizama elimu zilikoanza. Suleimani akaamrisha majini watengeneze kimti. Majini wakatengeneza kimti, kinaletwa kimti kikavikwa mavazi vivyo hivyo kama baba yake. Ukitizama kwa mbali unaona ni mtu amekaa, ukisogea karibu kimti. Kile kimti kikachukuliwa kikaletwa chumbani kwa mke wa Suleiman. Mke wa Suleiman kwa mahaba ya baba yake akaacha kufanya ibada sahihi, akaanza kusujudu kwenye lile sanamu. 40 yauman, siku 40 anasujudu, anasujudu, anakuwa na sijida kama kitumbua. Sasa Suleimani hana habari. Siku moja kulikuweko na ghafla kubwa, ambayo ghafla hiyo iliandaliwa na mfalme na waziri wa Suleiman ambaye anaitwa Arsif bin Barkhiya. Arsifa hakuwa nabii. Arsifa alikuwa na siri kubwa aliyokuwa anaifahamu katika Uislamu. Akawa anatoa historia ya manabii, akaanza kusema nabii fulani alikuwa kadha wa kadha, Nabii Adam kadha wa kadha, Nabii Shithi kadha wa kadha, Nabii Idrisa kadha wa kadha, Nabii Nuhu kadha wa kadha, Nabii Yaqub kadha wa kadha, Nabii Ibrahim. Alipofika kwa Daudi, jamaa akakunja daftari akaondoka. Suleiman akamfuata Arsifa akamwambia, ya Arsif, ewe Arsif, mimi Suleiman, sifa zote hizi hutaki kunitaja mimi katikati ya watu, unafunga daftari hujanitaja. Arsifa akamwambia Suleimani, nikutaje kwa kipi ulichonacho wewe? Kipi ulichonacho nikutaje mimi? Suleimani akamwambia, mimi ni nabii, isitoshe ni mfalme wako. Akasema, nabii gani mke wake anaabudia sanamu na wewe una habari? Leo ni siku ya 40, unasema wewe nabii kweli? Suleiman aliposikia habari hizo ilibidi aondoke aende nyumbani kwake. Alipofika nyumbani akubisha hodi, akaingia chumbani kwake akamkuta mke wake anasujudu kwenye sanamu. Akamwambia, mke wangu unafanyiza nini? Akamwambia, huyu ni baba yangu namuabudu. Suleiman alighadhibika, akalivunja vunja lile sanamu. Baada ya kuvunja lile sanamu, ilibidi Allah ampige pigo Suleiman. Sallu ala rasulillah, sallu ala rasulillah. Allah amekwisha kutuahidi, anasema wa amuru ahlaka bisalati wastabiru alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka alaqibatu littaqwa. Waamrisheni wake zenu sala, wafunzeni dini wake zenu, waamrisheni dini. Allah hajaomba riziki yeye, yeye ndiye razakun anayeturuzuku sisi, na mwisho mwema utawathubutikia wanaomcha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie mapenzi ya kumpenda na kumwogopa. Katika hili ndugu zangu Waislamu, Suleiman ilibidi apigwe pigo. Pigo gani? Suleiman alikuwa na pete. Yeye Suleiman hakuwa na uwezo wa kumiliki majini, tuelewane. Suleiman hakuwa na uwezo wa kumiliki majini, bali kwenye pete ya Suleiman ndiyo kulikuwa jina la Allah. Lile jina la Allah ndo lilikuwa linamiliki majini, na hiyo pete ya Suleiman ilikuwa ni marufukun kuingia chooni. Kwa taarifa yako, Suleiman alikuwa haingii na hiyo pete chooni. Akatoa pete akamkabidhi mke wake, akamwambia, mke wangu, naenda chooni kujisaidia, shika hii pete nihifadhie. Suleiman alipoingia chooni akatoka jini miongoni mwa kabila la majini wanaitwa Bahaba jini.
Yule jini alipotoka huko ujinini akavaa mwili wa Suleimani vivyo hivyo kama Suleimani, ndevu, rangi, kimo, mwili, mavazi. Suleimani yuko chooni, jini anabisha mlango kwa Suleimani, anamwambia mke wangu nipe pete. Yule mke wake anamtizama, mume wangu tayari shatoka chooni, kachukua pete kampa. Alipompa jini pete, yule jini akavaa pete. Alipovaa pete tu, papo kwa hapo jini akawa mfalme na akaenda kwenye ikulu akaanza kutawala. Sallu ala rasulillah. Wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yualimuna nasa. Hapa ndo akaanza kufundisha elimu ya falaki majini. Hapa kipindi cha Suleiman majini wakaanza kufundishana watu uchawi, elimu za falaki tayari, za kuchorachora, kuweka vyumba, hisabu, namba kadha wa kadha. Majini wanaanza kufundisha watu uchawi. Suleiman anatoka chooni, anakuja, mke wangu nipe pete. Mke wake anamwambia, wewe si mume wangu wewe, wewe mwizi wewe. Akamwambia hapana, mimi ndo mume wako. Akasema sikujui, mume wangu tayari yuko ikulu anamiliki. Sasa wewe unatoka wapi? Akamwambia naomba pete mke wangu. Sema mimi sikujui, ondoka, sikuitie mwizi. Sulemani akaona hana cha kufanya, akaondoka, hakubaliki na yeyote. Tayari kwenye ikulu jini anatawala, jini anatawala, anaanza kufundisha watu uchawi, watu hawana habari. Suleiman akawa anafanya kazi bandarini, kazi ya kuchukua samaki kupeleka kwa watu. Suleiman akawa anakwenda bandarini, anachukua samaki anapeleka nyumbani kwa bosi, bosi anampa ujira, Suleiman anapata chakula. Akawa anafanya kazi hizo siku 39 Suleimani akifanya kazi hizo. Sallu ala rasulillah. Ilipofika siku ya 40, Asif bin Barkhia akakusanyisha watu, akawaambia, nyinyi ndugu zangu sikilizeni, yule aliyoko kwenye ikulu sasa hivi siyo Suleimani hakika, yule ni jini ameiba pete ya Suleiman, ndo anawatawala nyie. Suleiman mwenyewe yupo bandarini sasa hivi anafanya kazi. Jini aliposikia hiyo taarifa akatoa pete akaenda kutupa baharini. Alipotupa pete baharini, pete ikamezwa na samaki. Pete ilipomezwa na samaki, wavuaji wakaenda baharini. Wavuaji walipokwenda baharini, wakavua samaki. Walipovua samaki, na yule samaki aliyemeza pete naye akavuliwa siku hiyo. Walipovua wale samaki, wakawauza kwa watu. Watu wakachukua jumla. Walipochukua jumla, Suleiman akaitwa. Alipoitwa Suleiman, chukua mzigo peleka nyumbani. Suleimani akachukua mzigo akapeleka nyumbani kwa bosi. Yule bosi akamwambia, bwana, pesa zote nilizokuwa nazo ndo nishanunua mzigo, sasa hivi sina hela tena. Kwa sasa nakupa samaki huyu mmoja awe kama ujira wako. Suleiman alayhi salam akachukua samaki, akafika njiani, akaona huyu samaki nisipompasua tumbo atakuja kuharibika, nitashindwa kumla. Suleiman akapasua tumbo. Alipopasua tumbo ya yule samaki, akaona pete ndani ya tumbo ya samaki. Alipoona pete akaigeuza, akajiuliza, si pete yangu hii? Papo kwa hapo akavaa. Alipovaa pete hiyo, ufalme ukarudi. Ndege, wadudu, wanadamu, majini, wote wakasujudu kumwamkia Suleiman alayhi salam. Sallu ala rasulillah. Walipomwamkia Suleiman, Suleiman akaondoka akaenda ikulu, akamkuta jini, akamchukua, akampiga, akampiga, akamfunga minyororo, akamtupa baharini.